Leo hapa tumekuja kupeana darasa. Haya ni mafunzo, na ndio maana tumibaya. Hili darasa ni la kwenu viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nani hapo vipi? Wenyewe oye! Basi kwa kuwa ni darasa na mwalimu mzuri ni yule anayefundisha watu na wakauliza maswali, lakini na mwalimu mzuri ni yule anayewauliza watu wake maswali. Na imani hakuna mtu leo sasa atatoka hapa kukwepa swali. Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi wako tayari na wataulizwa maswali. Karibu sana.
Na nane. Chama chochote cha siasa, muundo wowote wa SACCOS, muundo wowote wa ushirika wa aina yoyote, mtu wa kwanza anayekuwepo ni kiongozi, au sio? Kiongozi ndiye anapata mtu mmoja, anapata wazo, anatengeneza jambo, alafu hilo jambo linakuwa na tukio fulani. Kwa hiyo usione chama hiki kilianzishwa na mtu huyu mmoja, mtazamo wake akashirikisha watu wakaungana, leo tunaitwa nini? CCM. Hivyo hivyo hata kwenye vyama vingine, hivyo hivyo hata aliyeanzisha masuala ya elimu mpaka vyuo vikuu, haiwezekani wazo hilo likaanzishwa na taasisi, ila kwa baadaye ndio linakuja kuitwa nini? Taasisi. Sasa na sisi Chama cha Mapinduzi wakati kinaanzishwa kilianzishwa na mtu, baadaye huyo mtu akawa kiongozi, na baada ya hapo tukaunda viongozi, viongozi wakatafuta wanachama, na sasa hivi tunakiita ni chama tawala cha Chama cha Mapinduzi. Nikaona ni busara leo tukutane na viongozi, make tuko watu wengi, wanachama tuko wengi maarufu, lakini tukasema na viongozi waliopewa dhamana kwa muundo wa katiba na kanuni, lakini hata mwaka mmoja, hata miezi miwili, hata siku moja hajawahi kufikiri kuongeza idadi ya wanachama kwenye eneo lake. Je, mimi baba ambaye nimepewa dhamana sasa ya kuwasimamieni nyinyi watu wa chini, ni watafakari vipi kwamba mna uwezo wa kufanya hiyo kazi au hakuna uwezo wa kufanya hiyo? Wale wanachama wanawake wote wahakikisha kwamba wanakuwepo. Ndio maana tukaunda muundo wa UWT kwenye tawi, vijana kwenye tawi, nani kule kwenye tawi, wote kule tumeunda muundo. Sijui mnanielewa? Sasa katika muundo huo tuliouunda, maana yake wewe ushughulike ukatawale kale katawi kako kamoja, ukashike mkononi, uhakikishe kwamba wanawake wote kwenye tawi lile wote ni wanachama wa nini? Wa CCM. Na wewe vijana uhakikishe kwamba kwenye kijiji kile chote pale hakuna kijana na ambaye hatambui umuhimu wa nini? Wa CCM. Na ikitokea ni mmoja na ambaye anazungumza zungumza vibaya CCM, ajione yuko peke yake na ajione kana kwamba ametengwa, kwa sababu hata wakati wa kwenda kufanya tukio fulani anajikuta kijiji kizima anabaki peke yake. Kwa hiyo siku ikitokea kuna jambo la kumwambia nirudi CCM, anakuja anafanya nini? Anakimbia, kwa sababu amebaki mpweke.